Nilipata mshtuko mkubwa sana baada ya kuamini kuwa Agent X kwa sifa kabambe za kuwa super jasusi afe kwa sababu ya mtego mdogo wa kupewa sumu na Zebu kupitia kwenye juisi ambayo ilikuwa na mchanganyiko huo wa sumu. Lakini hiyo ikanifurahisha sana baada ya kuona kumbe ulikuwa mtego wa kumnasa Kisai. Umeona eh? So hebu leo nipe likes 1K na comments 1K, then tuende kazi. Lakini bado nikapata mashaka makubwa zaidi baada ya baba yake na Zebu Inspector Dibos kupigwa risasi na baadaye Agent X naye akadungwa risasi. Halafu kwa roho mbaya eti Kisai akajiita Agent YYY kwa maana ameamua kuiba jina langu jamani. So far hasira zikanijaa sana baada ya kuona anataka amrambe risasi Zebu, lakini amani ya moyo ikatulia baada ya mwamba mgumu kwenye vita, mipango yake hapana chezea mtu yeyote. Wewe jidanganye kinakuramba. Miss Sheishei akatia timu na kumdhibiti Kisai. Bado moyo wangu ukalipuka sana baada ya bastola ya Inspector Sheishei kunyakuliwa na Kisai, lakini jasusi imara na ni agent hatari sana Nora akacheza kama Pele, wakamdhibiti Kisai, hatimaye akaenda kuonja kifo cha kunyongwa na waya. Anyway, hiyo ni final review yetu ya kwanza na final review ya pili ni kama ifuatayo. Sikutaka kuamini kile ambacho Agent XXX alikionyesha pale ofisini. Hakika Kisai kama hakumwaga kojo kwa kiti, basi kuna kingine kitakuwa kilimramba. In fact, nimependa jinsi ambavyo Agent XXX alivyoweza kupangilia misheni yake na kumwaga ushahidi wenye kumbukumbu za kutosha, na nikawa nasubiri kujua, je, baada ya kumnasa Kisai lile daftari atalionesha au vipi? So nikaja kufurahi sana baada ya kuona mipango thabiti ambayo Agent XXX alikuwa nayo mpaka anafanikisha kumnasa Kisai. Ila nikachukizwa na makelele ambayo Kisai alikuwa anapiga pale ofisini. Ni kama alikuwa amekalia moto na moto huo umeweza kutoboa suruali kwa makalio. Nikasema hizo kelele ataenda kumalizia kwa nyampala mwenye misuli mizito. Well, hiyo ni final review ya pili na final review ya tatu. Akili yangu ilicheza tetema baada ya Zebu kuonekana anaonesha dalili za awali za kuwa ni mjamzito. Halafu nikajipa maswali, mbona Zebu alimgomea Kisai kuivunja amri ya sita kule nyumbani? Sasa ilikuwaje? Nikadhani kwamba KP atatupatia ile before event, yani kabla ya tukio, na ile after event, yani baada ya tukio, tujue je, ilikuwaje mpaka Zebu akanasa mimba ya Kisai? Alhamdulillah, kumbe mimba ilikuwa ya KP na nikafurahi tena baada ya baba kulipokea hilo kwa furaha, akiwa na maana kwamba ingeonekana mimba hiyo ni ya Kisai, basi season 2 ingetuita, si ndio eh? Well, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo and kwenye video hii nitakujuza kuhusu final review ya Last Card series kwa kukupa short story, hadithi fupi kuhusu matukio ya Last Card series. Je, yameishaje? Ni mazuri au ni mabaya? Vile vile nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda juu ya final episode ya Last Card series. Kwa hiyo mwishoni mwa video hii nitaongea mambo mazuri, hakikisha unayafuata na kuyazingatia. And ambacho unastahili kuzingatia, na mara kadhaa nimekuwa rafiki yako mzuri kuweza kukujuza kwamba hakikisha unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya KP wa Aquino Mjini YouTube, ili kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia prediction ya review zetu kutoka hapa Kibox Media, basi punde tu utakapofanikiwa kuitizama huko kwenye akaunti ya KP wa Aquino na kisha ukarejea kwenye review yetu ya Kibox Media, basi utakuwa na fresh understanding. Yani unajua kuna uelewa fulani hivi unaupata safi kabisa. Bila ya kufanya hivyo, na imani kwamba mambo hayatakuwa mazuri, ila ukifanya kile ambacho nimekuambia, basi mambo utayaona ni mazuri sana hapa Kibox Media. So but kwa wale ambao tupo pamoja, basi mwendo ni mchwabwino bila kupoteza muda, let's finish our series. Binafsi nimefurahishwa tena na kitendo cha KP na Zebu kupata katoto, japo kwa sasa kana mwezi mmoja tumboni mwa Zebu, lakini pia Mr. Gono haya bwana, nadhani Uncle Suraj atakuwa alipona baada ya matibabu ambayo alipewa na Mzee Likoma. Hivyo nafurahi kuona familia ipo pamoja wakisherekea ushindi wa pamoja na kumnasa Kisai.
Lakini kipindi wanafungua switch nikajua watatoa zile karatasi za Agent XXX, kumbe wanatoa pete. Hapo nikarukaruka kwa shangwe sana, kwa sababu kile ambacho tuliweza kupredict kwenye past series ndicho ambacho naamini kwenye previous series ama episode ndicho ambacho kimetokea huku kwenye hii episode ya mwisho. Lakini nimeumia sana baada ya kuona Agent XXX kakosekana kwenye furaha ya pamoja. Nikapata amani baada ya kuambiwa yupo kwenye majukumu yake mengine. Hakika nitamisi sana, haki tena. But kutoka rohoni nimefurahi sana baada ya kuona Kisai kanyongwa, maana alikuwa ananikera sana, yani nilikuwa simpendi hata kwa kumuona kwa macho. Even hata tungekutana hivi live aisee ningemchukia, ila baada ya kutiwa mbaroni nimeenjoy sana. Lakini natamani basi wangenipatia hata nafasi kidogo, amlete kwangu nimchape stiki za kuingilia mahabusu kama jinsi ambavyo marehemu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema mtu akiingia anapoelekea mahabusu anapigwa fimbo 6, akitoka anapigwa fimbo 6, zinakuwa 12. Hasa mimi ningemramba 6 aenda kanyongwe, wanapoenda kumzika na ramba 6 tena, mambo yanakuwa hivyo. So all in all, KP na timu nzima mmefanya vyema sana, nimefurahi, mmemaliza series vizuri. Na hamjawahi kosea popote. Niwape pongezi, nimekuwa mzuri katika kufuatilia movie zenu na kuweza kufanya best prediction review ili tupeane nguvu kwa namna moja ama nyingine. Tuna deni nanyi katika swala la Binti Nyoka season 2, nakumbuka pale mliishia, hivyo tunaomba mkuje nayo. Sisi kama mashabiki tunaingoja kwa udi na uvumba ili tupate kinacho stahili. So far Kibox Media nitakuwa hapa, nitawapa update zote ili kuhakikisha kwamba tunaifurahia kazi ya sanaa ambayo ipo mbeleni kujulikana dunia nzima kutoka kwa KP na Zebu pamoja na timu nzima ya KP. Finally leo naomba upromoshe comments yako hapo chini. Je, mwanzo mpaka mwisho wa series hii umeionaje? Je, ni kipi unakingoja kutoka kwa KP baada ya hii last card? Mie nipo hapa nitakujibu na kulike comment yako endapo utakuwa na maswali ukauliza. Mimi huwa namjibu kila mmoja bila kuvunja amani yake ya moyo. Lakini mimi niseme tu ukweli, Nora ana kipaji kizuri sana, na kitu ambacho niseme tu ukweli siku ya leo nimzungumzie kidogo kwa kuwa tunamaliza. Uzuri wa Nora ni kutokana na umahiri mkubwa ambao amekuwa akijiongeza behind the script. Yani tunafahamu kama mwandishi wa hizi series ni KP, kwa hiyo anapokuwa anampatia Nora aweze kuigiza, Nora anatumia akili kubwa kuweza kujiongeza na kuweka ukakamavu mkubwa, kwa sababu still now ni binti mdogo mwenye umri wa miaka karibia 19. So anapokuwa anajiongeza kwenye script na kwenye scene jinsi ya kuigiza, anaonyesha umaarufu mkubwa, lakini ambacho kinamfanya mpaka awe bora ni jinsi ambavyo anafuata kile ambacho amefundishwa na KP katika script yake. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana Nora, popote ulipo, kama mtapata wasaa kupitia hii review ambayo ni final, basi Mungu akusaidie uweze kufika mbali, utupatie burudani ambayo sisi tukikaa tunapata faraja, amani, tunajifunza vingi, tunaacha kufanya vitu vingine, tunakufuatilia wewe kwa sababu unatupatia kitu very the best, yani ni kizuri sana. Lakini pia wewe mwanafamilia ambaye umekuwa nami kuanzia mwanzo mpaka hapa tunapoingia kwenye uchambuzi wa season nyingine ya Binti Nyoka, basi uniambie wewe umemuonaje huyu Nora Agent XXX. Mimi Agent YYY rafiki yako nipo huku kama kawaida. So niambie kipi umekipenda kupitia yote ambayo ameyafanya. Kuna muda tukae na sisi tujadili kidogo, walau tuone mambo yamekuwaje, kwa sababu alianza kwenye Wamangushi, amekuja akafanya Binti Nyoka kidogo tukamuona pale, then this time ipo kwenye Last Card anafanya vizuri sana, and kafanya pia kwenye Mzee wa Giza, mambo yamekuwa ni mazuri. As day continue ameonekana kwa binti mzuri sana. Kwa hiyo hebu niambie kupitia eneo la comments, I mean, nahitaji leo comments zifike hata 5000 sawa tu, kwa sababu tumemaliza. Karibu sana Kibox Media, see you until the next time nitakapokuja hapa na best prediction ya review ya season 2 katika upande wa Binti Nyoka. KP wa Aquino, shout out, ciao.